Sote tunajua leo amani inapokosekana, si tu katika nchi tunafahamu, lakini hata katika maisha, katika upana mdogo tu wa familia, wa ndoa, nini hutokea? Hakuna ambaye angefurahia magomvi yangetokea, uhasama ungetokea, mambo yangepasuka na kuchanika chanika, aibu ingekuja na watu wangeaibika sana. Kwa nini? Mtafaruku umetokea, amani haipo. Amani inafanya maisha kupendeza. Amani inafanya maisha kuchanua. Amani inafanya maendeleo. Amani inafanya utulivu. Amani inamuongoza mtu mbinguni baada ya maisha haya hapa duniani. Kama kuna watu wananielewa hapa, wako wapi? Kule unaelewa vizuri? Yeah. Amani inapokosekana, vile nimekwambia, mabaya mengi hutokea, alafu watu watakosa mbingu kwa sababu kutazaliwa magomvi, fitina, faraka, mauaji. Yaani kunapokosekana amani, dhambi atachukua ukurasa na kuandika ya kwake kwenye maisha ya mtu. Elewa vizuri. Amani ni moja ya baraka kati ya baraka muhimu katika maisha ya mtu kwa kadiri ya uumbaji wa Mungu. So tunapokuwa na wazo au fikra ama adhimisho au zungumzo au jambo hili la amani kama hivi, ni muhimu sana kulielewa katika upana wa kimungu, upana wa uumbaji.